Chakomwe, sijakwambia hapo anza kunitumbulia mimacho yako. Nimekuuliza hapo swali. Kama wewe hujamwambieko huyu mwe huyu kuja kuropokepo hivyo. Sasa na wewe umekujepo hapa kufanya nini sasa? Kama wewe kusemeko hivyo au kumwambiepo aje aropoke hivyo. Wewe umekujepo hapa kufanya nini? Komwe lako umeliletepo hapa kufanya nini? Sasa mimi hapa jamani, mimi nimemsindikiza tu kwa sababu kule mimi nilikuwa naye. Kwa kama kazi tunafanya pamoja, mimi akaniambia nisindikize, nina kitu cha kuja kumwambia madam aje akwambie wewe. Sasa ndo nashangaa nafika hapa tena msalaba unanigeukia mimi. Ndo mimi nashangaa sasa mimi jamani. Mimi kweli sikusema hivyo. Hii, Chiku mwana wane. Unataka ukwepe huu msala? Hii ngoma ni yako. Wewe ndo uliniambia kwamba nije nimwambie. Sasa hivi hapa tena nataka unizunguke. Hii Chiku hili umelikoroga ulinywe tu. Mimi kwa kweli mimi ni kama tu messenger, yani mimi ni kama tu nimekuja tu. Ni kama nini unasemaga ile chambo sijui. Nimekuja tu kuropokepo hapa. Ni maneno ya Chiku lakini toa hivyo Chiku hapa inabidi tu uendeleze mziki. Ngoma hii ni yako sasa. Kalunde Kalunde jamani. Wewe kweli ndio kunigeuzia msala hivi? Hivi ndivyo tulivyoongea tulivyokuwa kule. Wewe si ndo Kalunde kweli wewe ndo haki ya Mungu wale katika vitu ambavyo umenifanyia mauzauza leo ndo umenifanyia mauzauza Kalunde. Yaani ina maana kukutetea kote kule, yani leo ndo unakuja kunichoma hivi. Wewe naye mpunguzepo kelele. Mliongea vya fyenyeke. Haya, na nakuulizepo swali unijibipo. Ni kweli ni wewe ndo umesemepo kwamba umechokepo umemtumiepo huyu? Ama ni huyu ndo kakurupukepo? Maana namjuepo huyu, maana msukuma wetu huyu. Kuna muda tu akili zake zinavyoamuepo tu ni hivyo hivyo. Ni kweli umechokepo au umemtumepo huyu? Au ni akili zake za huyu? Naomba nijibipo swali. Ni kweli umechokepo? Ndio nimechoka madam, maana muda umeenda. Shenyeke. Sasa ulikuwa unakatepo nini sasa? Ah, nenda kapumzikepo. Maana wewe unajitumepo sana. Wewe waga ni mchapepo kazi. Sema tu ni kwamba huyu ndo nakurudishepo nyuma. Huyu cha umbe waga ndo cha uvivu. Wewe nenda kapumzikepo. Alafu huyu ngoma taiendeleza. Maana najuepo huyu cha umbea tu muongo muongo, acha nisumbuepo mara nyingi hapa. Huyu ataiendeleza ngoma paka kieleweke. Wewe nenda kapumzikepo. Asante madam, nakushukuru katika hilo. Nitaenda nitapumzika na kweli, maana nimechoka kweli, nimezunguka kweli kweli. Asante sana madam. Hii, kumbe ndo mseleleko wa namna hii. Yaani kama kumsukuma mlevi tu. Kusema kweli madam, hilo ni wazo ni la kwangu na wala hata sio Chiku. Chiku mwenyewe kwanza alikuwa anajifanya huwa anachapa kazi, sijui anajikuta mtambo, sijui anatumia mafuta. Mimi nikamwambia mimi natumia mishipa na damu. Kwa hiyo nikasema tuje kukwambia, yeye akawa anaogopa, anasema oh, tunaanzaje kukwambia? Nikamwambia ngoja, hii ni michezo yangu. Nikamwambia hii ngoma niachie mwenyewe. Wewe ukija pale utulie, funga bakuli, mimi ndo nitaanza kuendesha mchongo mwenyewe. Ndio maana nimefika hapa nimeongea, Chiku katulizana tu hivyo. Kwa hiyo kusema kweli hayo mawazo ni ya kwangu na nimetoka katika akilini mwangu na mimi ndo nimeanza kumwambia Chiku, alikuwa anajikuta biza. Kwa hiyo ndio hivyo, huo mseleleko ni wa kwangu sio wa Chiku. Wewe kuku wa Kiarabu, na mimi nilijuepo tu kwamba ili wazo lazima litoke kwa mtu ambaye akili zake hazipo sawa, zilishavurugika tu, na nikajuepo kabisa itakuwa ni wewe. Kwako kamtego tu nimekacheza cheza tu hapo nijuepo tu. Kwa moja kwa moja sasa wewe utaendepo kupigepo kazi na Chiku anaenda kupumzikepo. Hii, mkeka umechanika, meza imepinduka. Hii.
Hii, muda wote huo simu inalia tu. Sasa hii ni simu ama king'ola sasa? Iko tu ndu ndu. Sasa mtu kama si apokee naye nijue kabisa kwamba ni nini au kiisha waka huko. Yule mzee wake au
Halo baba.
Kapokea. Halo mtoto mzuri. Mtoto manka, mtoto akichaka. Mtoto una mbambamba, mtoto umebarikiwa. Yaani kuanzia kope mpaka ugwambala, hichi ugwambala. Kuanzia kisigino, yani vyote viko hivi. Mtoto umenyooka, mtoto uko vizuri. Vipi huko mzee wako akusanuka lolote huko?
Kiru, yani nakwambia mzee wangu alikuwa hivi tu asanuke. Yaani singekuwa tu kumchapachapa maneno ya hivi na kati, kwa sababu alikuwa amefura. Yaani kwa kidogo tu abasti, nakuta amefura na hivi na kipara basi yani kwa kimefura, kipara kimevimba hivi. Yaani nakumbuka kabisa, yani kama kuna miadi yetu mingine. Naomba kabisa tuje tukasubutu kabisa kukaa muda wote huo mpaka nafikia tu anataka kuchokonoa bomu. Ilikuwa kidogo tu hivi bomu linilipukie eti.
Nakwambia yule mzee hapana kwa kweli. Yaani yule mzee ilikuwa baki kidogo tu hivi.
Ehe. Sasa lakini si umempoza mpoza kidogo. Sasa mimi nakujua wewe mtoto mzuri una akili. Yaani licha uzuri wako pia una akili, maakili yamejaa kwenye mkichwa wako huko. Yaani wewe komwe lako halipo la bure. Ati komwe tena. Lakini kwa uzuri tu, yani komwe limejaa akili. Kwa mimi nilijua kabisa kwamba wewe lazima uende ukahakikishe umsuke, umpange mpange tu, mambo yamekaa sawa. Kwani ameshalala tayari au yupo tu huko na kipara chake kama ulivyosema, anaangaza kipara tu. Achalaleko tu.
Yuko tu huko, yuko sebuleni anasikiza redio. Unajua yule mzee na redio tena. Kwa bado hajaenda kulala. Sema tu mimi niko kwenye chumba changu hapa. Ndio nilikuwa kidogo nimetoka kumchapa chapa maneno fulani hivi. Ndio nimekuja hapa ndani nakuta simu yako inaita eti. Yule mzee namudu kwa kweli, namudu kwa sababu namjua vizuri eti. Kwa kuna kilichoharibika. Sema ilikuwa kidogo tu hivi, yani bomu lilipukie eti. Kwa sababu mzee nimkuta amefura. Na mzee ukimkuta amefura kuelewa yani inakuwa ni vigumu sana. Lakini tu nimetumia ujanja hapa na pale, lakini naomba sijirudie tena. Yani sijikajirudia tena kabisa kwa sababu ya leo nimepona. Inayofuata. Yule mzee hata nikatakata atageuza mboga eti.
Aha, sasa hapo akijaribika kitu. Kama umemudu huyo mzee wako huyo sijui nani nani huyo, hamna shida kwa sababu mwenyewe huku kwangu mimi hamna shida kwa sababu unajua mimi ni sauti ya mamlaka. Superstar king wa mafreestyle hapa, tajiri mwenyewe. Hakuna kunikerembesha. Kwa nimefika hapa, nimefika zangu, nimekula kaugali, nimetuliepo hapa, ngasema ngoja nimcheki mchumba huko vipi. Anajua wewe ndo unakamsala huko mzee wako huyo kipengele. Lakini kwa kuwa umemtuliza kiaina, basi we pumzisha komwe, eti komwe tena pumzisha mwili, alafu mimi nitakucheki kesho. Nitakupa ma update hapo alafu tujue tunafanyeje.
Kiru. Sasa ndo useme nipumzishe komwe kweli baba? Au ruge na kuchanganya eti. So ungesema tu nipumzishe mwili au ungeniambia tu nilale. Sasa msio kusema nipumzishe komwe. Kwa hapo unaona umesifia au sijui. Anyway, tuachane na hiyo baba. Mimi nimekuelewa. Lakini tu cha msingi ni kuwa makini eti. Sababu leo nimepona, siku nyingine naweza nisipone. Kwa hiyo kesho tu hata kama kupiga simu upige tu kwa machare. Nitakutumia SMS tu hapa kwamba niko free ukiwashe. Lakini sio tu upige pige tu, unaweza kapiga kapokea mzee tena hapo karipua bomu mtego wa jana nimeukwepa kaja ukateguka kesho yake. Kwa hiyo tumeelewana eti.
Yesu na Maria manka. Ila mimi najua kabisa tu alikuwepo sehemu. Mimi nimeamua kukausha tu nimwache ili niweze kumchunguza vizuri eti. Huwezekani uende tu eti uniambie tu unaenda kumuona rafiki yako, si unaenda asubuhi unarudi saa 5 kabisa usiku hivi. Alafu unasema eti yo, si nilienda kwa mama yake nikafanyeje? Yaani maelezo kabisa ya ujanja ujanja na maka namjua toka mdogo. Kwa siku anaiba sukari kana danganya danganya unakuta kana sukari shavuni. Sasa kabisa kwamba ni mtu mzima na hii michezo nimepitia eti. Kwa sasa hapa kuja nimuache. Ili tu kiakili mwake ajue kabisa kwamba akanifanyeje? Kwamba tayari kanishika hivi, yani kwamba ananimudu. Lakini kumbe mimi na akili ya kiutu uzima. Mimi ndo msame mangi. Niita mangi wananijua wote. Akili tu za biashara, akili za nini za uchaga ule nachanganya kabisa, nitajua jinsi ya kufanya. Manka aweze kunipanda kichwani. Najua kabisa atakuwa kama akuwa na ile zee kule, ile zee najikuta sijui nataka kuzeeka. Nitajua tu mbele kwa mbele. Lakini manka chanya hapa napigwa kamba. Na sivyo manka atakuja nimpoteze eti. Hebu ngoja. Tatumia tu akili yangu ya kiutu uzima eti. Usikani tu niambie tu from nowhere tu uende huku. Ngoja tatega mitego. Uzuri sina watu. Mindo Same Mangi na watu nao kila kitu kipo. Tatumia namna yoyote tu. Ngoja nimwache ache tu anione kama vile sijui nani, lakini ajue kabisa kwamba akilini mwangu sivyo anavyofikiria yeye. Usikunipa vimaelezo ambavyo vitoshelezi tu, mara ulikuwa kule kwa kule wapi. Mwili wenyewe wa uyoga ule, subiri manka huyu. Ngoja nitajua nini ya kufanya. Sakani manka mimi anipande kichwani ifika tu unarudi saa 5, mtoto wa kike unarudi saa 5 afu niambia ulikuwa rafiki yako ya wapi? Ya rafiki yako ya wapi? Hospitali gani ya kuruhusu watu mpaka sijui saa 5 eti unapika unapika chakula saa 5 usiku? Ngoja tu, nitajua jinsi ya kufanya.